Sisi wote, na ndio kwa sababu tuko hapa na timu zingine ziko kule kwengine. Mimi nauliza tu watu wa Sirisia hapa, nyinyi ndio mulitangulia sana kutetea William Ruto, kweli ama uongo?
Ukweli.
Kweli ama uongo?
Ukweli.
Sasa mimi nataka niwaulize, bado mnasimama na yeye ama mumehama?
Hey. Uli naye.
Simiyu, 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 Ruto. Mumesimama na yeye? Sema Ruto!
Ruto.
Sema Ruto! Sasa yule ambaye ameenda kule Jubilee ameenda na nyinyi ama ameenda peke yake?
Peke yake.
Ameenda na nyinyi ama ameenda peke yake?
Peke yake.
Sijasikia.
Peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Haya, asante sana. Sasa naweza ongea, roho ishakunguka. Mimi nataka niwaambie tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunataka Raila aelekee Bondo na Uhuru aende Gatundu. Tunaelewana?
Yeah.
Hawa jamaa walishikana, walisema wamejiapisha, wakasema they are co-presidents, wakasalimiana, wakasema wengine hawajulikani. Uhuru baada ya uchaguzi yeye akaapishwa kule Kasarani, na huyu jamaa mwingine wa vitendawili akajiapisha kule Uhuru Park.
Uhuru Park.
Moja ilikuwa halali na ingine haikuwa halali, lakini wakasema wanataka wakuwe co-president, wakasukuma deputy president nje. Mnanielewa?
Yeah.
Co-president na deputy president.
President.
Sasa wakasukuma deputy president nje, wakabaki kama co-president.
Nje.
Mmoja anaongeza bei ya mafuta usiku na mwingine anaongeza bei ya unga mchana.
Mwingine anaongeza chakula. Hey, waende.
Unaelewana? Mmoja anaongeza bei ya fertilizer usiku na mwingine anaongeza mafuta ya petroli mchana.
Mwingine bei ya mbegu.
Tunaelewana?
Yeah.
Mmoja anaharibu mambo ya uchukuzi, gharama ya kwenda juu, ya kwenda pahali kutoka Nairobi mpaka hapa inaenda 2,000 3,000 kwa trip moja, anaongeza usiku. Na mwingine anahakikisha kwamba bei ya majani chai, bei ya kahawa inaharibika. Wamekuwa co-presidents. Tunaelewana?
Yeah.
Co-presidents.
Yes.
Wakati tumepiga kelele kama Wakenya, Wakenya kwanza, tukisema tunataka tuone cabinet itaitishwa lini. Baada ya miaka 2 Uhuru ndio akaitisha cabinet. For 2 years amekeuka katiba, amekuwa akiongoza na co-president wake, alafu ameleta cabinet ya siku moja baada ya miaka 2. Agenda zilikuwa items 121 kwa agenda ya siku moja. My friend, sasa Uhuru alikuwa anasema haya, sasa ni kuratify. Haya, tulipitisha bei ya petroli, tupitishe hiyo karatasi. Tulipitisha bei ya unga, pitisha hiyo karatasi. Tulisema madawa yakosekane kwa hospitali, pitisha hiyo karatasi.
Pitisha hiyo karatasi.
Wale waliiba KEMSA wasishikwe, pitisha hiyo karatasi.
Pitisha hiyo karatasi. Pitisha hiyo karatasi.
Zile pesa zimefichwa ng'ambo, wacha zifichwe tu.
Haya, pitisha hiyo.
Mimi nitaenda kutoa zile za Switzerland, lakini zile za Panama zitabaki huko, zitaweka sahihi. Haya,
Kura.
niendelee ama niwache? Niendelee ama niwache? Lakini kwa sababu ya saa munisamehe, tutaenda mpaka Matayos. Lakini hapa tukija nyumbani tumeungana, mimi Weta, mimi ni Maragoli, Weta ni Mbukusu, nyinyi hapa wengi ni Wabukusu. Si ajenda ilikuwa kwamba Maragoli na Bukusu hawashikani, ndio kwa sababu Western imekuwa na shida, si ndio hiyo?
Na Bukusu washikani. Yeah. Hey.
Mimi nataka niwaambie, mimi Maragoli, Weta, Bukusu tumeungana, tumekuwa kitu kimoja.
Tumetimiza yale Wamalwa kijana alitaka?
Yes.
Si tumetimiza yale Masinde Muliro alitaka?
Yes.
Si tumetimiza yale Mwangala alitaka?
Yes.
Si tumetimiza yale Moses Mudavadi alitaka?
Yes.
Tuko kitu kimoja.
Yes.
Tuko kitu kimoja.
Yes.
Sasa Azimio watapitia wapi?
Hakuna.
Na mabitiri hena.
Tua. Tua.
Wataweza kweli?
Hakuna.
Sasa wacha nikuulize wewe mtu wa Sirisia. Waende na BBI nyumbani. Mimi nataka niulize swali la mwisho, alafu nipatie mwenzangu anene. Mimi nawauliza, ikiwa na wewe mtu wa Sirisia, wacha hata ile ujuzi na mambo ya nini ya kitabu. Mimi nataka nikuulize tu swali, ile ujuzi Mungu alikupatia, ile alipatia kila mtu hapo. Kama Uhuru ambaye ni amri jeshi mkuu ameshindwa kupeleka mjumbe wake yule anaitwa Moses Kuria kwa Azimio, ameshindwa kupeleka MCA wake kwa Azimio, mama women rep wake ameshindwa wa Mushomba, seneta wake Wamatangi ameshindwa, gavana wake ameshindwa. Wewe mtu wa Sirisia, nini iko kwa kichwa yako? Kindiki?
Kenya kwanza.